Ili uwe wa kwanza kufikiwa na taarifa, matukio, usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayofuata. Asante.
Wa Kagera, Mheshimiwa Waziri wa Madini Ndugu Biteko, Mheshimiwa Balozi wa Uingereza Ndugu David Concar, waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa, waheshimiwa wawekezaji kutoka kampuni ya LZN, makatibu wakuu, Tume ya Madini, washiriki wote wa majadiliano katika kuwezesha mkataba huu kufanikiwa, waheshimiwa sana wananchi waliowakilisha wananchi wenzao kutoka Ngara, Mwakeye, Mulakomeye, Numuhira barakomeye, nanje ndakomeye kabisa. Wawakilishi kutoka Kahama, Mwangaruka bamayu na bababa, Mlemora, na wawakilishi kutoka Simiyu. Nimemwona mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Simiyu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Kagera na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Shinyanga. Lakini natambua pia kuwepo viongozi wa dini ambao wametusomea dua na kutuombea, na ndugu washiriki wote katika hafla hii, bila kuwasahau wakuu wa wilaya wa maeneo haya, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na watendaji mbalimbali. Mimi leo nimealikwa na Mheshimiwa Waziri wa Madini na kuniomba nije nishiriki kushuhudia utiaji sahihi ya makubaliano ya awali katika mradi mkubwa ambao una historia kubwa katika nchi yetu. Mradi wa Kabanga Nickel ulianza tangu mwaka 76. Ninafikiri hata waziri wa madini sina uhakika kama alikuwa amezaliwa. Umezaliwa mwaka gani? Amezaliwa 78. Kwa hiyo alikuwa amebaki miaka miwili azaliwe. Lakini mradi huu ulikuwepo. Tanzania waliweka fedha wa Tanzania kwa ajili ya kufanya utafiti kama tuna niko katika eneo la Kabanga. Kazi hii ilifanyika kwa kipindi hicho chote, lakini kwa bahati mbaya katika kipindi chote hatukuweza kumpata mwekezaji ambaye angeweza akatoa matunda ya kuwasaidia wananchi wa Kabanga waweze kuvuna matunda ya madini waliopewa na Mwenyezi Mungu. Imechukua miaka mingi, lakini Waswahili wanasema kawia ufike. Na ndiyo maana nami namshukuru Mungu nikiwa bado hai kuona mradi huu kama utaanza mapema nitafurahi sana. Ninaiamini sana timu yangu ya majadiliano ambayo ina wataalamu wa kutosha na nina imani kubwa ni waaminifu na watiifu kwa taifa lao, kwa sababu katika sakata la makinikia walioshiriki katika negotiation na mazungumzo mpaka tukafikia hatua ya kufikia mwafaka kwa zaidi ya miaka 3, wanazungumza mchana, saa nyingine wanakutana usiku, saa nyingine wanakesha kwenye mazungumzo. Ni hii timu ambayo imeshiriki katika mazungumzo haya. Lakini ni hii hii timu ambayo ilishiriki kwenye mazungumzo Ya bomba la mafuta la kutoka Hoima Uganda hadi Tanga, bomba ambalo litakuwa ni refu kuliko bomba lolote duniani linalosafirisha mafuta yaliyo na joto yaliyochemshwa zaidi ya kilomita 1450. Hii timu ilishiriki na mradi ule umefanikiwa. Kampuni itakayokuja kufanya hiyo kazi ni kampuni ya Total kutoka Ufaransa. Lakini ni hii hii timu iliyoshiriki katika mazungumzo haya ya kampuni ya LZN kuingia mazungumzo na serikali, na imeingia mazungumzo na serikali kwa sababu kwenye mwaka 2017 tulifanya mabadiliko ya makusudi katika sheria zetu kuyafanya madini yawe ni mali ya Watanzania. Mwanzoni yalikuwepo tu, lakini mwaka 2017 kupitia sheria namba 5 na sheria namba 6 na mabadiliko ya sheria ya madini, madini ni mali ya Watanzania na madini ni utajiri. Na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikizungumza Tanzania ni tajiri. Tanzania ni tajiri. Ukishapewa madini, ukapewa ardhi, ukapewa maji, ukapewa wanyama ni ushahidi tosha. Ni ushahidi tosha unaotudhihirisha Tanzania ni matajiri. Kwa hiyo napenda nishukuru hii kampuni ya LZN ambayo kwa sasa hivi tumeanzisha kampuni itakayoitwa Tembo Nickel. Ni matumaini yangu mazungumzo yatakayofuata kama alivyozungumza Vice Chief Executive, amezungumza mapato yawe sawa kwa sawa, na mimi nimemshukuru sana kwenye hili. Kama ilivyobariki mapato tunayoyapata, kila mmoja anapata 50% na wao wanapata 50%. Na mheshimiwa hapa amezungumza mapato sawa kwa sawa. Hilo nimefurahi sana. I really appreciate for that statement of yours. Lakini pia nina matumaini kwamba mazungumzo yatakavyokuwa yanaendelea katika awamu nyingine, baada ya kuangalia mali halisi iliyopo, Watanzania hatutapunjika, ili iwe kwenye win-win situation. Nimefurahi pia kwamba wameamua kujenga smelter. Smelter ndiyo jibu halisi la kutokuibiwa sisi Watanzania. Madini yale ya niko yatakapochimbwa yatakuja na madini mengine, na ndiyo maana mmeona kuna madini mengine yanaitwa cobalt, kuna mengine yanaitwa platinum na madini mengine yanaitwa shaba, yako pale Kabanga. Kwa hiyo yatakapochimbwa yale yakapelekwa Kahama kwenye smelter, yatachujwa, shaba inakuwa mahali pake, platinum inakuwa mahali pake, niko inakuwa mahali pake, cobalt inakuwa mahali pake, inawezekana kuna traces za dhahabu zinakuwa mahali pake. Kila dini litakapouzwa na sisi tuna share zetu. Hiyo ndiyo biashara ya kileo, na ndiyo maana ninawashukuru sana wawekezaji hawa, wameamua kuja. Lakini ninafahamu katika nia nzuri ya serikali inayofanywa watatokea wapingaji, watapinga tu, kwa sababu hata huu mradi wapo wengi waliokuwa wanautaka, na biashara za wivu ndizo zilizojaa duniani.
Na zingine watawatumia Watanzania wa hapa hapa. Na ninyi ni mashahidi, tulipozuia dhahabu Watanzania wa hapa hapa wakasema tutakomeshwa Watanzania, na yeye yumo. Yaani ni kama mtu umekalia mti halafu na ukata mti, unakata kwenye tawi, hadithi za Abunuwasi. Kwa hiyo nawapongeza sana timu ya majadiliano, mmetanguliza uzalendo mbele, na nawapongeza wawekezaji, lakini nataka sasa mradi uanze. Watu wa Ngara waliokuja hapa wanataka mradi uanze. Watu wa Kahama wanataka mradi uanze. Watanzania wanataka mradi uanze. Wamesubiri tangu mwaka 76, wamechoka. Mimi mwaka 76 nilikuwa form 2. Sasa nimezeeka, bado ninausubiri huu mradi. Kwa hiyo hii show tuliyoiona hapa ikazae matunda. Tunataka reality. We just want to see the reality. Michakato wa Tanzania wameshachoka nayo. Tunachakata mchakato nini? Sasa kwa sababu mmetuleta hapa, na mimi nilikuwa nawaangalia tu, na katibu wangu wa CCM naye alikuwa anawaangalia tu, kwa sababu ndio yako kwenye ilani ya uchaguzi. Wananchi wa Ngara na wa Kahama itakapojengwa smelter, tunaangalia, tunataka mtambo wa smelter within a short time uanze kujengwa. Hata hayo makinikia yanayobaki ya dhahabu na wachimbaji wengine wa dhahabu wao wanapeleka mle, kwa sababu tumedanganywa muda mrefu kwamba panabebwa mchanga, kumbe panabebwa madini mengi. Tumeibiwa mno. Kama ni kuhomorwa, tumehomorwa kweli kweli. Sasa wakati wa kuhomorwa umeisha. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana wawekezaji hawa. Nina matumaini makubwa kwamba sasa mambo yataenda vizuri on a win-win situation. Na bahati nzuri Tanzania ni salama. Tanzania ni nchi nzuri. Tanzania ina upendo. Tanzania ni ya wachapakazi. Uwekezaji wa nchi ya Uingereza kwa sasa hivi ina mtaji wa bilioni USA dola bilioni 5.4, na katika makampuni yao yameajiri Watanzania zaidi ya 277,000. Wamezidiwa kidogo sasa hivi na China ambao wana mtaji wa dola bilioni 7.5 na kucreate employment karibu ya watu 315,000. Kwa hiyo kampuni hii iliyokuja ambayo wawekezaji wake wanatoka Marekani, Australia na Uingereza, nina matumaini makubwa kwamba itatengeneza ajira za Watanzania. Mheshimiwa Balozi amezungumza, tuliahidi ajira za watu milioni 8 katika mgodi huu ukianza mapema mwaka huu, nitakuwa na uhakika sasa employment ya watu milioni 8 itapatikana. Nataka wananchi wa Ngara ambao wamekaa na umasikini kwa muda mrefu na huku wamekalia mabilioni ya fedha wakafaidi na wakaone matunda ya madini haya. Madini ya niko yanatumika pia kwenye injini za ndege. Madini haya yanazuia ile stainless steel kupata kutu, lakini yanatumika pia kutengeneza vyuma ambavyo ni the hardest. Yanatumika katika electronic equipment. Madini.